Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha mahusiano ndani ya ndoa. Leo hii tunaenda kuangazia swala zima la fumanizi ndani ya ndoa. Ukipokea taarifa kutoka kwa mtu fulani ambaye ni rafiki yako kipenzi, mnashibana kwa shida na raha, ambayo unajua akikuletea neno huwezi ukalikataa, kwamba mke wako au mume wako yuko sehemu fulani na mtu fulani, je, uko tayari kwenda kufanya fumanizi?
Mimi siko tayari
Kwa nini?
kwa sababu unaweza ukafika pale ukafanya ugomvi. Kwenye huo ugomvi kuna mawili, kuna kuumia na kuumia. Hapo hapo kuna.
Sio kitu rahisi sana kwenda kumfumania mwenzio. Ili swala lisikilizie kwingine, ndugu mtazamaji, maana ukiambiwa kwamba mke wako unayempenda na kumjali yuko na mtu mwingine, tena sehemu fulani unaelekezwa na maeneo, halafu unaambiwa kwamba nenda kafumanie, kiukweli mimi mwenyewe binafsi siwezi kwenda, kwa sababu najua nikienda ni mawili, aidha tugawane majengo ya serikali, mmoja anaweza akaenda magereza kufungwa, mwingine ndio hivyo tena. Lakini sasa ili kuepukana na hayo ni vyema tu nisiende. Lakini swali lingine linakuja, je, umeshaambiwa kwamba mke wako alikuwa sehemu fulani na mtu fulani na umesema hautoenda? Sasa je, atakaporudi, amerudi amefika nyumbani na umeshaambiwa kitu ambacho alikuwa ameenda kufanya, ingawaje hauna uhakika na umesema hauendi. Sasa je, utamuuliza? Hapo ndo swali lingine ambapo linakuja. Ndugu mtazamaji, katika kuchangia kwenye kipindi chetu cha maisha ndani ya ndoa, kutokana na mada yetu inayosema fumanizi, ili kuchangia au kujiunga nasi, wajirekodi clip ndogo inayotokana na ujumbe ambao tumeweka pale, kisha tuma kwenye WhatsApp namba hiyo hapo. Mwisho wa siku tutakurusha hewani.